Hi everyone, and welcome back to my space. Today I'll be sharing with you how I labored for a whole week before my baby came. So I hope you enjoy it. I hope we get to share. If you had the same experience, feel free to drop down your comments. Sawa sawa. So as I had told you, my labor began on 24, on 22nd, on the night of 22nd. Yeah, so that's the first time I felt some pain, and that's the first time I wiped some blood. Like nilienda loo kujipanguza, niko na damu kwa tissue, damu dark kabisa. So niko na stress mingi, like I'm almost giving up in life. I do not know what to do. What I did, I went and told my wife ya brother ya father. Hey, you go. So that's my aunt, right? My aunt or my mom. So nikaenda nikamwambia, "Mathe, mathe, kuko hivi." She woke up, and thanks to her, by the way, akanirush kwa hospitali, her and my cousin. Was it K or was it Junior? I can't really remember, but I think it was Junior. So Junior drove us to hospital. I can't remember the name of the hospital, but we were still in Western. So I'm there. Yani another silent prayer, I'm telling God, "God, si niende tu, like si sikue tu iishe hivyo hii story." Another prayer, naomba Mungu like anisave, una get. But I wasn't feeling so much pain at that time. So we rushed to hospital. I do not have my cards. I do not have my insurance cards because I had forgotten them in Nairobi and I was in Western for burial. So we are expected to pay cash. No problem with that. But you know, you pay for what you see, for what you've been treated for. So I call my the past disclaimer, if I mention my husband in this video, just know ni ulimi inateleza. Sawa. So I called the father of my unborn child at that time. I explained to him, and he also gets worried. Like we are all confused. We do not know what to do. He doesn't know whether I should travel nikuje Nairobi or whether he should send the cards. Like that confusion is there. So fast forward, I get examined. Wananifanyia inaitwaje? Speculation. Okay, speculum. Ile wanachukua ile kitu, something, just something, something. That's all I can call it. They insert it in your vagina, then they start rotating, inaanza ku, hey, women, we go through enough. So they do that, and the doctor examines me and they say, bado sijafunguka huko ndani. So like everything is still okay, but they recommend me a bed rest. So they're recommending that that bed rest should only happen in their hospital. So it's like my auntie anataka kuingia box. My also the father of my child pia anataka kuingia box. Ati nipatiwe bed rest. Kumbuka my pregnancy journey was 95% bed rest. Like hata siku singeweza osha vyombo. Anytime I'll do that, I'd start bleeding. I'd start seeing blood. So like, thanks to Baba Nani, like he was fully there. Hapo naye nikisikia mtu akimsengenya, I can stand for him. Naweza sema nilijuanga pali alikuwa. Yani kwa side ya kazi, not where he was physically, but hizi household chores, because hata we didn't have a house help. So like he was there fully, like he supported me 100%. Asante sana Baba Nani kama utawahi kuja kuwatch hii video. Okay, nilikuwa nimefika wapi? So wananiingiza hiyo kitu and I'm like, hey, Father Lord, inakuanga hivi. So like they put some gel, wanakupaka some gel kwanza. So they had to call some nurse akuje aniongeleshe nikubali wanizungushe hivyo.
I am like, hata hii mimba sikupata hivyo. You know, like I use. So anyone amewahi fanyiwa speculum anaweza comment hapo chini venye huwa inakaa. Wacha tuendelee. That is on 23rd sasa asubuhi tu venye tuliamkia hosi. So venye waliniingiza hiyo kitu wakaangalia wakaona niko sawa, haina shida yoyote. Nikawambia mi naye bed rest. I do not want to stay in Western anymore. So I am not accepting to be bed rested here. Haya, kukawa na option nyingine nisafiri to Nairobi na flight so that nisikae kwa gari muda mrefu ini affect more. That is kama tusharudi home. Kule hosi we were discharged, wakashangaa sasa hata watanilipisha aje, and we just agreed like ile yani ile kando tu without the books, nikawape 2K, was it 2K or 3K? Tukatoka nikawashukuru because walikuwa wameniambia cervix bado imefungana. Nika appreciate hiyo ni service walikuwa wamenipea, hata kuniingiza hiyo speculum nini haifanywi bure. So we get back home, ile uchungu imeisha. Like my labor used kukuja na kuenda, kukuja na kuenda. Kumbuka I'm a first time, I don't know what to expect. So when I get home, like everyone now is concerned, you know, ile matanga ikishaisha, people are still there, watu bado wanalala. Hey, how are you? Iko aje? And kumbuka I had wanted my pregnancy to be private. Sasa sikuwa nafurahia. Mi mwenyewe niko na issues, like bado na grieve, niko na tua hii attention yote mi siwezi. So I had planned ni travel back to Nairobi the following day. The following day was that Sunday. I can't really remember vizuri, but my dad akasema lazima watu waende church waombewe na kadhalika. So watu wakaenda church hiyo siku, me I did not go to church. I'll also explain other reasons apart from uchungu mbona sikuenda church hiyo siku. So the following day is on a Monday. Tena na hiyo usiku yote sasa nimelala hivi nasikia kauchungu shwa shwa. Hey, naamka kidogo naenda loo, hakuna blood, hakuna anything. Tena narudi kulala. Tena kidogo shwa shwa. Hey. So we had tulikuwa tumeleta malazi sitting room, like watu wengi tumelala hapo. Bado huyo auntie yangu mmoja akaniambia sasa tulikuwa tumelala pamoja hadi na madhe na sis. They started calling the father of my child. Nikamwambia please acha nini kupatia huyo jamaa stress. Ako Nairobi. Like you know you people, kwanza ladies, when your family is putting pressure on your person, try to be realistic. Sasa they were telling him sijui apande gari akam hadi Western. Kumbuka anaenda job. Mi sikuona kama ni realistic. Nikamwambia si nyinyi mko, maybe what you can just tell him awatumie pesa kama hamna, ama atume cards zangu. That would have made sense. So fast forward nikamwambia huyo msee mi sioni kaa atakuja, na hata kama nikuja sioni kama mnakuwa realistic. So I insisted and told mom mi nataka kwenda Nairobi. After all, I do not want to be here. Like I do not want to see anything. Like I do not want to remember anything. I just want to go back to Nairobi and live like everything that happened in the last 2 weeks or so was a dream. So wakakuwa wamesema niende na ndege. By then nimeipanda ndege kwa time yangu ya kwanza. So my aunt and cousin, this was still junior, not K, drove me to Kisumu. So we were to go and book Jambo Jet. He, kuniangalia huyo mdema ananiuliza, "Are you pregnant?" Nikamwambia yeah. "Ndege yenu ni pesa ngapi?" Mi nilijua ni kama zile mambukinya, unaingia tu hivi kama umeuliza bei, kama umepanda, kama umeendanga. Kumbe if you're pregnant lazima daktari akuexamine. Kumbuka kauchungu kanakuja kanaenda, kauchungu kanakuja kanaenda, na nilikuwa nimepatiwa off job hadi Wednesday. Sijui kama nilitravel Monday ama Tuesday, I'm really not sure. Ni kama nishakuja kwa Tuesday, but whichever the day. So hapo wananiambia ati hauwezi travel mpaka doc akuexamine aseme uko fit kutravel. Nikamuuliza tena hiyo ni pesa? Ati eh. Hai, I tell my aunt, "Mathe, twende tukabook mambo kinya hapo." And we remember, si hapa Maseno kuna ofisi ya Easy Coach actually. So my cousin drives us back. Tunaachana na hizo mambo za Jambo Jet, after all ingekuwa 5K or something. Tunaachana na hizo stories za Jambo Jet, tunaenda hadi Maseno. Easy Coach, I don't know what happened. Tunafika kama gari ya Easy Coach ina, kama kuna gari yenye inafaa ikuwe ya Easy Coach na iko on its way. So wananibukia haraka haraka, tunafanya hizo ma process, gari inakuja hivi inanipick. Easy Coach ziko na services poa sana. Si ati na wa advertise, and even if I do, actually I've loved their services ever since. So tunapanda Easy Coach all through kwa gari. Hizi gari zao I think zimeanza ku juu ni za tene, but services zao bado ni poa. So we are shaking all through kwa gari mpaka mtu nilikuwa nimekaa naye next anaona hii uchungu nainama, like kale baka nakam kakienda. Hiyo time sijui mambo na false labor, sijui mambo na sijui nini kicks, I don't know anything. So tuka travel, I'm communicating with the father of my baby, I'm communicating with mom, like everyone attention iko kwangu, na mi sipendangi hivyo by the way, attention mingi. So tuka agree like nisikuje kwa nyumba. So nilifaa kufika Nairobi stage hivi nikipanda gari nyingine hadi Hosi penye nilikuanga naenda clinic. Sitawa name because of some reasons ambapo itaeleweka tu as we endelea. So kila time anauliza uko wapi, uko wapi, ananiambia mimi bado niko job, ukifika uniambie. So nafika Nairobi hadi mama nilikuwa naye akaniambia, "Aki mtoto wangu nakuombea, umesafiri hivi na huu uchungu wote nakuombea." You know I still have the pain of grief pia. Sasa hata si feel kama hii ya kuumwa na tumbo ni kitu serious. Yeah. But naumwa mpaka nainama hivi and all that. So I get to Nairobi and I board a bus or a matatu. Sijui mbona sikupanda Uber, but ni distance ndefu kabisa. Straight to Ruai. So I get to Ruai and naingia hosi na explainia what happened. Tena wanataka kunifanyia speculum. Nikaambia huyo doc, "Brother, mm-mm. Hakuna kitu inanaingizwa tena." Hey. So he asked me why and I tell him hii kitu nimefanyiwa juzi. I think so that was on Tuesday. Tuesday jioni. Namwambia hii kitu nimefanyiwa juzi. Please, hakuna kitu mnanifanyia, mnaniingiza tena. Is there a way you can just check me bila kunifanyia hiyo speculum? Nani nurses wenye mko hapa na madaktari, sijui kama ni speculation ama speculum, but namaanisha ile yenye unaingizwa kitu alafu wanafanya hivi inafunguka. So akaamua kufanya vaginal examination sijui na vidole. Bado ikuwa experience poa. So akanambia naona umefungana, like naona cervix bado imefunga. Akani examine pia, nilifanyiwa scan. I'm not sure kama nilifanyiwa scan hiyo usiku, but akaniambia I'll give you painkillers, ukisikia uchungu ingine kuja tukuadmit, tukufanyie induction and all that. Nikamwambia ni sawa. So akanipea dawa, mi nikaenda, and they had told me hawezi nipatia painkillers. I can't remember their reason, but kuna reason mbona hawangenipatia painkillers hiyo saa. So the father of my child comes, ananiletea cards. Alipitia kwa nyumba, mi nilikuja tu hosi hivyo, ananiletea hizo cards hizo za insurance. So tuna clear and we go back to the house. So on Wednesday now nafaa kuresume kazi. Kazini sijaiongelea story ya ball na pregnancy. So it's a secret. I don't know why I was hiding my pregnancy from everyone. And you shouldn't ask me. It was just my choice. So kazini na login. Thank God I'm still working from home. So na login na work kama yani dakika kidogo hivi nimesikia kauchungu. Shh, and maybe I'm speaking to a client at that time. So I have kunyamaza kidogo, shh, kale kauchungu kende. Na ako kauchungu kakisha pita, Kila kitu inaendelea tu kukuwa normal. So I vumilia hiyo uchungu on Wednesday. On Thursday nikasema hapana, nikaomba ruhusa either Thursday or Friday. I think Thursday nikaomba ruhusa, nikaenda a nearby hospital, but it's a level 5 hospital. I still won't mention it. No, when my boyfriend came at night, akasema hapana, twende hosi. So we went to that level 5 hospital. When we got there, walinifanyia scanning ya tumbo, ni scanning I believe so. Wakanicheck kila kitu na wakasema, alisema niko na maji, akasema niko na inadequate amniotic fluid, like iko inadequate. Inadequate ni enye haitoshi. So akasema fetus ziko sawa, but sasa ile EDD ni expected delivery date, I hope so. Yangu all through ilikuanga 22nd February, but sasa ikaanza kusonga from 22nd February, akiweka sijui tarehe gani March, alafu weight ya fetus ikawa imereduce from the last time nilipima. Sikuwa understand, but hatukuichukulia kama big deal. So tukawa discharged mpaka tukachukua namba ya huyo doc, but it was a general doctor anyway, hakukuwa gynecologist. Anaitwa gynecologist. Tukawa discharged, tukakuja home, nikawa nimepewa hadi Duphaston, like vitu za kuzuia ball isitoke, all that. Still in that confusion, nimepewa mazinc, like nilipewa dawa kama zote, nimeanza kuzimeza. So tena nikaja nikalala. Kumbuka hiyo pain ni from 22nd. Nikaja on Friday, I think I met with my supervisor, ile online meeting, nikamwambia, akaniambia nasi wangekuandikia tu nanio, kuna venye daktari anakuandikia alafu inakuwa kama leave days, ile upumzike after matibabu. Nikamwambia mi I forgot, sikuchukua. Kumbuka siku zinasonga, we are almost sasa the following week, sijui Monday. Weekend tukawa tumepromise we will go to hospital, but do you know hiyo weekend, hiyo Saturday uchungu ikukua. He, niliona mengi, but I think it was the confusion pia ya umetoka matangani bado una grieve, like nilikuwa sasa nimechanganyikiwa tu na kila kitu. So we go back to on 31st sasa. Hiyo siku nilikuwa kazini, sijui tu 31st ilikuwa siku ipi, but nilikuwa nishaenda kazi, nikaambia supervisor wangu, ikiniuma naona tu nitaenda hospitali tena. So I've gone like to hospital like 3 times, wakinirudisha nyumbani wakiniambia ni false labor. So on 31st, I told the father of my child, nikamwambia ukirudi you'll take me to hospital.